Kwa ndugu zangu vijana, mwenyekiti amezungumza mambo mengi sana kuhusu hayo. Mimi nimeapishwa tarehe 4. Ndugu zangu, mimi siwezi kuzungumza tena ulinzi kama historia. Naanza kazi mchaka mchaka kuanzia juzi. Hapo vipi ndugu zangu? Kwa sababu kuzungumza tushazungumza mwenyekiti, hii sio historia tena. Yule ambaye hatakubali kutulia atatulizwa kwa viboko, kwa marungu. Hapo vipi? Kwa sababu wengine punda haziwezi kwenda kwa bila mijeredi. Mwenyekiti, mimi siwezi kuzungumza zaidi kubembeleza watu kwamba waache. Ni wajibu waache asiache. Kwa hiyo tunataka Bumera ibadilike, iishi vizuri. Tunaanza mchaka mchaka na mchaka mchaka wao nao saizi ni Bumera irudi kama zamani. Mnasemaje wananchi? Kwa hiyo kila mtu akae na familia yake. Muwatulize watu wakae vizuri, waishi kwa amani. Tunataka Bumera ibadilike. Watu wasali, watu wafanye biashara, ndio tunataka. Wale vijana mnajua wengi mko humu. Tuna majina tumechukua vijana, tunao zaidi ya vijana 32. Hata ukimbie uende wapi, ni kujisalimisha ofisi ya kijiji kwa mtendaji ili tuweze kuishi ubadilike. Bila kubadilika ndugu zangu, tutakubadilisha kwa nguvu na hapa tubembelezane. Asanteni sana.
Junto TV, sauti ya jamii.